Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kiongozi wa Hezbollah amesema kwamba Israeli imetangaza vita. Anailaumu Israeli kwa mashambulizi ya vifaa vya pages pamoja na redio za mawasiliano ambavyo amesema kwamba takribani pages 4000 zililengwa. Anasema pia baadhi ya waliouawa bado hawajajumuishwa katika takwimu ambazo zimetajwa rasmi. Nasrallah anaishutumu Israeli kwa kujaribu kuua takribani watu 4000 kwa wakati mmoja, na anasema shambulio la Jumatano pia lilikusudia kuua watu takribani 1000. Huu ni ugaidi mtupu, tunayaita mauaji ya Jumanne pamoja na Jumatano. Huu ni uhalifu wa kivita au angalau ni kutangaza vita kamili. Mungu ni wa rehema na alizuia vifo pamoja na majeruhi zaidi. Idadi kubwa ya vifaa hivyo havikuwa vikitumiwa au kuzimwa kabisa, baadhi vilikuwa bado vimehifadhiwa. Amesema katika siku mbili zilizopita Israeli ilijaribu kuua takribani watu 5000 katika dakika mbili na kwamba milipuko hiyo haikuwa na kifani katika historia ya Lebanoni au dunia. Hakuna shaka tumekiukwa, alisema kiongozi huyo. Israeli bado haijazungumza moja kwa moja kuhusu mashambulizi hayo. Kiongozi huyo sasa anazungumza jinsi Hezbollah ambavyo inakusudia kujibu kwa jina la wale wote ambao wamewapoteza kama mashahidi, ambao walijeruhiwa kwa jina au wale wote ambao wamepigana kwa jina la Gaza. Tunawaambia Netanyahu agaranti kwamba mstari wa Lebanoni hautasimama kabla ya uvamizi huko Gaza kukoma. Upinzani nchini Lebanoni hautaacha kuunga mkono watu wa Gaza na Ukingo Magharibi. Kiongozi huyo anayegeukia kiapo cha Israeli cha kuwarejesha watu ambao wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya Hezbollah kaskazini mwa nchi hiyo. Anasema takribani watu 60,000 wamehamishwa kutoka kaskazini mwa Israeli kwa sababu ya mashambulizi ya karibu kila siku ya Hezbollah katika nchi jirani ya Lebanoni. Anasema kwamba tunawaita walowezi pamoja na uvamizi katika Palestina ambayo inakaliwa kwa mabavu. Kiongozi wa Hezbollah anasema kwamba mmetupa changamoto na tutaijibu changamoto hiyo. Ninawaambia Netanyahu pamoja na Gallant, hamtafikia lengo hili, hamtaweza kuwarudisha watu hawa kaskazini. Njia pekee ya kufanya hivi ni kuwakomesha na kukomesha uvamizi wa Gaza katika Ukingo wa Magharibi. Hiyo ndio njia pekee. Kiongozi huyo sasa anasema mashambulizi yatakabiliwa na jibu kwa njia ambayo wanaweza kutarajia na ambayo wasioweza kuitarajia. Anasema kwamba sitazungumza juu ya mahali, wakati na eneo, maelezo yanaongeza. Anasema sitazungumza juu ya mahali, wakati au eneo lipi, mtajua itakapotokea. Adhabu hii itatokea. Maelezo hatutafichua sasa kwa sababu sasa tuko katika hatua nyeti sana ya vita. Kiongozi huyo anamaliza hotuba yake. Na wakati tu bado anaendelea kufanya hotuba yake, tunaambiwa Israeli imefanya mashambulizi ya hivi punde dhidi ya ngome za Hezbollah nchini Lebanoni. Katika taarifa, jeshi la ulinzi la Israeli limesema kwamba linafanya kazi ya kusambaratisha uwezo pamoja na miundombinu ya kigaidi ya Hezbollah. Anasema kwa miongo kadhaa sasa Hezbollah imekuwa ikihifadhi silaha katika makazi ya raia, kuchimba mahandaki chini ya nyumba zao na kutumia raia kama ni ngao za binadamu na kugeuza kusini mwa Lebanoni kuwa ni eneo la vita. Taarifa hiyo imesema lengo lake katika taarifa hiyo inasema ni kuleta usalama kaskazini mwa Israeli ili kurejesha makwao, makazi ambao watu wametoroka na kufikia malengo ya vita. Kanda ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha mashambulizi ya anga yakiendelea katika baadhi ya maeneo ya Lebanoni. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, jeshi la Lebanoni pia limeharibu vifaa ambavyo vimetiliwa mashaka, huku waliofariki katika mlipuko wa siku za upepo ikifikia watu 25. Lebanoni imeendelea kukabiliana na hofu ya kulipuka kwa vifaa vingine vya kielektroniki. Mamlaka zimejaribu kupunguza hatari hiyo. Vikosi maalum vya jeshi vinaharibu vifaa vya mawasiliano ambavyo vinatiliwa mashaka katika eneo tofauti, jeshi limesema katika chapisho lao katika mtandao wa X, zamani Twitter. Anasema kwamba ulipuzi uliodhibitiwa kama pia umefanyika usiku wa kuamkia jana, pamoja na jeshi linaendelea kuwahimiza raia Epuke maeneo ambayo milipuko inatokea na kutoa taarifa kuhusu kifaa au kitu chochote ambacho kinatiliwa mashaka. Wakati huo huo, idadi ya watu ambao wamefariki katika mlipuko wa vifaa hivyo vya mawasiliano nchini Lebanon siku ya Jumatano sasa imeongezeka na kufikia watu 25, waziri wa afya wa nchi hiyo amesema. Akizungumza katika mkutano pamoja na wanahabari siku leo, waziri huyo ametoa taarifa kuhusu idadi ya watu ambao wamejeruhiwa katika mlipuko huo wa Jumatano. Takribani watu 608 wamejeruhiwa, anasema idadi ambayo anasema ni inazidi makadirio ya awali ya watu 450. Idadi ya vifo kutoka katika mashambulizi yote mawili sasa imefikia watu 37, kwani takribani watu 12 wameuawa kutokana na mlipuko wa siku ya Jumanne. Tutoke Mashariki ya Kati twende Gabon. Gaboni tunaambiwa kwamba rais wa Gaboni ambaye aliondolewa madarakani amesema kwamba ameachana na siasa. Ametoa wito wa kuachiliwa kwa mke wake. Rais wa Gabon Ali Bongo ametangaza kujiondoa katika ulingo wa siasa mwaka mmoja tu baada ya kuondolewa madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi. Anasema kwamba ningependa kuthibitisha kujiondoa kwangu kutoka kwa maisha ya kisiasa na kukataa kabisa azma yoyote ya kitaifa, Bwana Bongo alisema katika barua ambayo ameandika kupitia raia wa Gaboni. Ali Bongo mwenye umri wa miaka 65 pia ametoa wito wa kuachiliwa kwa mke wake pamoja na mwanaye ambao wako kizuizini wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Haijabainika ikiwa ni kauli yake itafuatia mazungumzo yoyote pamoja na utawala wa kijeshi au ikiwa anatumai kwamba kwa kukubali kuacha siasa atapata uhuru pamoja na familia yake. Bwana Bongo alipatwa na kiharusi mwaka wa 2018 na hali ya afya yake ilitia hofu na ilizua hofu wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa urais 2023. Jeshi lilichukua mamlaka Agosti mwaka jana, muda mfupi tu baada ya Bwana Bongo kutangazwa kuwa ni mshindi wa uchaguzi huo ambao ulipingwa na upinzani. Alikuwa ameongoza nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta tangu mwaka wa 2009 alipomrithi baba yake ambaye alikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40. Familia hiyo ilikuwa na mahusiano ya karibu kabisa na Ufaransa, koloni la zamani la nchi ya Gabon. Nchini Komoro tunaambiwa kwamba rais wa kisiwa cha Komoro Azali, ambaye alishambuliwa kwa kisu wiki iliyopita na kujeruhiwa, ameonekana kwa mara ya kwanza. Kiongozi huyo ameonekana kwenye mkanda wa video akiwa amefungwa bandeji zito katika upande wa kushoto na kichwa chake. Rais huyo ameonekana akitabasamu wakati akishuka kwenye gari lake katika majengo ya rais mjini Moroni. Baadaye alionekana pia akisalimiana na washauri pamoja na waziri wake kabla ya kuchukua majalada na kuanza kuyasoma. Wanasema hii ndiyo mara yake ya kwanza kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 65 kuonekana baada ya kushambuliwa na mwanaume ambaye alitambuliwa kuwa ni mwanajeshi wakati akihudhuria mazishi ya kiongozi wa kidini wiki iliyopita nje kidogo na mji wa Moroni.